لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi ambacho kinaeleza umuhimu wa dua. Ndani ya kipindi hiki tumekuwa tukieleza asrari alquran wa asmaillahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, ima katika siku ya leo tutakuwa na mada yenye kichwa cha habari idha kana ibnuka asin, atakapokuwa mtoto wako ni mwenye kuasi, yani ni mtoto ambaye hashikamani na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoto ambaye amebeba matabia ya kijamii yaliyokuwa mabaya, na wewe unahitaji kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mtoto wako huyo Mwenyezi Mungu amuongoe. Utasoma ala ka'sul ma, katika glasi yenye maji ndani yake. Wakati wa kusoma yataka uzingatie mambo yaliyokuwa muhimu. Jambo la kwanza, baada ya kukoga vizuri na kuchukua udhu, utakaa katika mkao wa kuelekea kibla kwa ajili ya kusoma sura yenye baraka na utukufu ndani yake. Ima sura ambayo utasoma ni surati al-Fatiha, idadi yake utasoma mara 41. Lakini namna ya kufanya utakuwa ukisoma katika swigha ifuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hii ndiyo surati al-Fatiha. Cha kuzingatia wakati unasoma, glasi yako yenye maji unaiweka karibu na kinywa chako ili pumzi wakati wa kusoma iwe inaingia katika yale maji. Na katika kila idadi utakayokuwa ukiisoma, ukishakamilisha utakuwa ukipuliza katika glasi yako ya maji mara tatu. Ala sabili almithal, ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Unapuliza mara tatu. Lakini wakati wa kuisoma hii surati al-Fatiha mara 40 utasoma kawaida, ile ya mwisho 41 utasoma mpaka katika aya namba 5. Ukifikia katika aya namba 5 utaikariri mara 41, nayo ni hii ifuatayo: baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuongoze katika njia iliyonyooka. Ihdina siratal mustaqim, ya Rabbi tuongoze katika njia iliyonyooka, apate kumwelekeza na kumuongoza mtoto wako. Baada ya kukamilisha kusoma surati al-Fatiha katika utaratibu kama huu, utasoma surati al-Inshirah au surati Sharhi. Sura hii utaisoma mara saba, na yenyewe ikitimiza idadi ya saba utapuliza mara tatu katika glasi ya maji. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi 'anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sadakallahu alazim. Baada ya kukamilisha kupata idadi ya saba ndipo utapuliza mara tatu. Hapa utakuwa umekamilisha Surati al-Inshirah. Na baada ya kumaliza kuisoma Surati al-Inshirah utasoma Surati Yasin. Utakariri aya mbili, aya namba 61 na aya namba 72. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Utasoma aya hii: wa an'buduni hadha siratun mustaqim, wa an'buduni hadha siratun mustaqim. Utasoma mara saba. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya aya hii, wa an'buduni hadha siratun mustaqim, na waniabudu mimi, hii ndiyo njia iliyonyooka. Lakini pia utasoma aya ifuatayo: wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun, wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Utasoma mara saba, na ikitimia idadi ya saba utapuliza mara tatu. Huo ndio utaratibu wa kusoma Surati al-Fatiha kwa ajili ya kumwombea mtoto wako ili apate kuongolewa, apate kuongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atoke katika maasi aelekee katika taa. Na baada ya kukamilisha aya hizo mbili katika surati Yasin, utasoma majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la kwanza ya Muqit, utalisoma jina hili 33 mara, idadi yake ni 33. Ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqit, ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqit, mara 33. Ukimaliza ya 33 utapuliza mara tatu. Baada ya hapo utasoma jina jingine la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Hadi. Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuongoza. Ewe mwenye kuongoza, jina hili utalisoma 66 mara, idadi yake ni mara 66. Ya Hadi, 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 ya Hadi. Unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa idadi ya 66. Ukimaliza, baada ya kukamilisha, utapuliza mara tatu. Huo ni utaratibu ambao ikiwa mtoto wako ni mwenye kuasi, mtoto wako ni mwenye kudumu na machafu, mtoto wako ni mwenye kushikamana na mambo ya haramu. Tunaona watoto wetu leo wakiwa wadogo, lakini wana mambo ya ajabu katika jamii. Tunawaona watoto wetu leo wamekuwa mabingwa na mahodari wa kubeti, wanacheza kamari, michezo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikataza. Inawezekana wewe kama mzazi matendo haya machafu yanakuchukiza, lakini unafanyaje ili kumuongoa mtoto wako? Kaa kitako, soma surati al-Fatiha, idadi yake ni 41 na utaratibu wake ni huu niliokuelekeza. Mwanao atapata uongofu. Na baada ya hapo, haya maji utayahifadhi katika chombo kilichokuwa kisafi, na utaongeza maji ya ziada atakayoweza kunywa kila siku kwa muda wa siku 7, asubuhi, mchana na jioni. Akikosa mchana, basi walau asubuhi na jioni awe anakunywa maji haya yaliyosomewa Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa yote utasoma dua fupi ambayo Nitakuwekea katika darsa yetu hii insha Allah, ili uweze kuisoma mwenyewe hapo nyumbani insha Allah. Baada ya kuyasema haya, ndugu yangu katika imani, niendelee kukuomba kuendelea kusubscribe channel yetu ikiwa bado hujafanya hivyo, ili uyapate mengi yatakayojiri katika darsa zetu ambazo zina anwani ahamiyatu dua, umuhimu wa dua. Lakini vile vile ni kuombe uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Ndugu yangu katika imani, bado tunaendelea kukukumbusha ya kwamba tunahitaji katika studio yetu baadhi ya vifaa ili kufanya ufanisi wa darsa zetu ambazo zina lengo la kuieneza Qur'ani katika kueleza asrari al-Qur'ani wa asma'illahi al-husna, kueleza siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Wajibu huu wa kuieneza Qur'ani, wajibu huu wa kuifafanua Qur'ani ni wetu sote. Basi mimi kama msemaji na kuomba wewe ushirikiane nami kama mtekelezaji, kama msaidiaji katika kufanikisha kupata laptop nzuri yenye ukubwa unaostahiki, lakini pia kupata taa kwa ajili ya mwangaza, lakini pia katika kufanikisha kupata kamera yenye ubora wa kufanikisha kazi zetu. Baada ya kuyasema haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.